Ama labda anajulikana sana, hakuwa labda mheshimiwa, ama labda anajulikana sana, la hasha, lakini alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye alikuwa akijitoa kwa watu, akifanya mambo ya watu. Leo Mwenyezi Mungu amemchukua, tumeona faida ya yale ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo na sisi sasa tukitoka hapa tuchukue hii ilmu kwa mujibu wa mashehe zangu hapa, wanatuambia tuchukue hii ilmu iweze kutusaidia katika mwisho wetu. Semeni inshallah.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kullu nafsin dhaikatul maut, almautu babun wa kullu nafsin dakhiluha. Kwa hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mauti ni mlango, kila mmoja wetu ni lazima aupite mlango huo, na kila nafsi itaonja mauti na itakufa na kuondoka katika mgongo huu wa dunia. Ewe mwanadamu, usijidanganye kwa pumzi aliyokujalia Mwenyezi Mungu, pumzi ambayo huilipii hata kodi. Zinduka na fanya ibada kwa ajili ya Allah wako. Kwa hakika huu ni msiba mkubwa kwa yule mwenye mazingatio. Dada mkuu wa Almadrasati Sifatun Nabawiyatul Karima ya mtaa wa Kitunda na Ngomano, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, Zuena Juma sasa hayupo tena katika hii dunia. Kwa hakika huu ni msiba mkubwa kwa wanafamilia na wanasifa. Wanawake wa jumuiya ya Khalid bin Walid kwa masikitiko makubwa wanamlilia na kumzungumzia dada Zuena ambaye taa yake imezimika hafla.
Msiba ni mzito, tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana kama wanafunzi wa Khalid bin Walid, ama kwa Waislamu pia tumeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni mwenzetu, ni dada yetu pia, na tulikuwa tunampenda, lakini Mungu ampenda zaidi. Nachowaambia wanaswifa tuwe na ustahimilivu katika kipindi hichi kigumu tulichokuwa tunacho. Muhimu ni dua, na kwa uwezo wake Allah ampe safari njema, mbele yeye, nyuma tupo sisi.
Nimeupokea kwa masikitiko makubwa na huzuni. Yaani ndugu yao wao ni kama ndugu yetu sie, kutokana na ushirikiano wetu na mahusiano yetu na mapenzi yetu. Huu msiba si wa Swifa peke yao, huu msiba ni wetu sote wana Khalid. Tunawapa pole ndugu zetu na tuko pamoja katika msiba huu. Naomba tu Mwenyezi Mungu awape subra. Hii safari ni yetu sote, si ya mtu mmoja. Kila mtu itamfika. Mauti ni kama gilasi. Kwa hiyo kila Muislamu awe Muislamu awe vipi, lakini ajue tu kama hii siku itafika. Kwa hiyo naomba wawe na subra inshallah.
Kiukweli taarifa ile imenisikitisha kwa sababu kwanza kifo ni jambo ambalo halipangwi na kila mtu hawezi kusema nilitegemea wala nilijua. Lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu, hatuna jinsi, hatukatai, ni kazi ya Mungu. Lakini tumeumia sana sisi kama wanajumuiya, lakini tuko pamoja katika kuumia katika msiba huu, sisi pamoja na watu wa Swifa, na tuko pamoja katika maumivu haya, pamoja katika kipindi hichi kigumu. Allah atawajalia, atawapa subra, watie nguvu, na Mungu atawapa mwenye heri na wao.
Habari ya msiba tumeipokea kwa masikitiko makubwa sana, wana Khalid bin Walid. Inshallah tunawaomba wenzetu wawe na utulivu na inshallah Allah atawapa subra kwa kipindi hichi cha msiba inshallah.
Taa yetu imezimika, yenye mwanga mkali, mwanga mkali tulouzoea. Allahu Allah, Allahu Allah.
Madrasati Khalid bin Walid wanatoa pole kwa Madrasati Swifa, ndugu, jamaa na marafiki ambao walimpenda, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amempenda zaidi na amekichukua kiumbe chake siku ya Alhamis na kuzikwa siku ya Ijumaa. Kwa hakika sisi ni Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. KHD TV, elimu ni hazina yetu.